Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Balozi Liberat Mfumukeko amekutana na Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB Daktari Akinwumi Adesina kwenye makao makuu ya benki hiyo mjini Abidjan, Ivory Coast. Katika mashauriano yao, katibu mkuu amemfahamisha rais huyo kuhusu hatua za kufanikisha maazimio ya ushirikiano ya jumuiya na kumwelezea kuhusu yale ambayo wangependa benki ya ADB isaidie. Ujenzi wa miundombinu ni moja kati ya yale ambayo benki hiyo imefadhili mataifa ya jumuiya kutekeleza pamoja na sekta ya kifedha. Lakini kwa sasa jumuiya inahitaji kiasi cha dola 985 za Kimarekani kutekeleza mkakati wake wa maendeleo katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Mkakati huo unalenga hasa kusaidia katika sekta za kilimo na viwanda. Mwezi Februari mwaka jana, viongozi wa jumuiya waliidhinisha utekelezaji wa miradi 286 itakayogharimu dola bilioni 78 kutekelezwa katika kipindi cha miaka 10 ijayo. Kwa upande wake, rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Daktari Adesina amepongeza Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwa ndiyo inayoongoza katika shughuli za kiuchumi, kwani matokeo yake yanadhihirika. Aidha, ameelezea kupendezwa kwake na kasi ya juu ya ushirikiano kisiasa, akiitaja kuwa chanzo cha mafanikio katika kutekeleza itifaki za forodha na soko la pamoja. Ametoa angalizo kuwa hatua nzuri zimepigwa katika kuwezesha raia wa nchi hizi kutembea kwa uhuru zaidi na hivyo kusababisha kuongezeka kwa shughuli za kibiashara miongoni mwao. Hatua ya mataifa hayo kutoa kibali kimoja cha usafiri nayo imetajwa miongoni mwa mafanikio. Katibu mkuu wa jumuiya pamoja na rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika wamekubaliana juu ya masuala haya. ADB itatoa ufadhili zaidi kwa sekta za kilimo na viwanda, kwani ni muhimu kwa kuunganisha miradi ya miundombinu pamoja na maendeleo ya kilimo na viwanda. Hii itawanufaisha raia mashinani katika jumuiya. ADB imekubali kuanzishwa kwa kitengo cha kuratibu na kujenga maarifa na uwezo kwenye makao makuu ya jumuiya. Benki hiyo itawasilisha mapendekezo ya kufadhiliwa kwa miradi kwenye mkutano wa uwekezaji utakaofanyika Novemba mwaka huu Afrika Kusini.